Kwa hiyo unaona kila mtu ana siri yake. Sijui kama kula sana ni siri, wala sijui kama ni umbea na unafiki ni siri. Hiyo mimi sijui. Nini? Adamu. Lakini Mungu kabla Adamu hajakuwa Adamu, Mungu alimuumba mtu mwingine anaitwa Adoni. Adoni. Adam before hajakuwa Adamu akaenda kwenye stage ya pili ya Adoni. Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu akatawale. Mungu akitamka neno ameumba hajaumba? Eh? Tumuumbe mtu kwa mfano wetu akatawale, anaitwa Adoni. Adoni English maana yake nini? Maana yake ni mtawala. Human divine. Mtawala, mtu ambaye anaongoza, mtu ambaye anasimamia muunganiko wa kimungu, kwa sababu Mungu hawezi kumuumba mwanadamu bila Mungu asiweke vitu ndani ya mwanadamu. Master, master, to compare, maana ya Adoni kufananisha, tumfanye mtu kwa mfano wetu, to compare Adoni. Huyu mtu akawa anafanana na Mungu. Yani tayari ile kusudi la Mungu tayari kule mbinguni lishatengenezwa kwamba huyu anafanana na Mungu, huyu anaenda kuwa mtawala. Sasa cha kufanya akaingizwa kwenye ule udongo. Na ndio maana ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza 15:47 wanasema Adamu wa kwanza alitoka kwenye mavumbi na Adamu wa pili alitoka mbinguni. Yule Adamu wa pili alitoka mbinguni anaitwa Adoni. Anafanana na Mungu. Ndio maana Yesu anasema aliniona mimi amemwona Baba, mimi na Baba ni kitu kimoja. Kwa unapookoka unakuwa Adoni, maana yake kuna mamlaka inakaa ndani yako. Kuna uwezo unakaa ndani yako. Kuna nguvu inakaa ndani yako. Unakuwa wa tofauti kutoka kwenye udongo, sasa unakuwa sasa binadamu mtawala. Sijui unanielewa ninachosema. Kwa Adoni ni mtawala. Kila mwanadamu kabla hajakuwa binadamu alikuwa ni mtawala. Akawa alipotoka Adama akaja kuwa Adoni. Mungu akamwambia Adamu, lima, tunza, nimekupa hivi vyote, tawala, miliki na kutawala. Ule uwezo wa Mungu unakaa ndani yako. Na ndio maana mamlaka ya maisha yako sio yako kwenye mwili wako, yako kwenye Adoni wako. Kwenye Adoni ndo kuna maisha ya imani. Ile nguvu, ile mamlaka uliokuwa nayo ile ya Yesu Kristo ni kwa njia ya imani. Na ndio maana leo huu mimi ninaweza nikauamuru Adama, nikauamuru kanisikia. Kwa mfano, wewe unaumwa, mwili wako unaumwa ambao ni udongo. Mimi nikija natamka kwa jina la Yesu naamuru maumivu toka, pokea uponyaji. Ule udongo nasikia. Unasema vipi? Maumivu hakuna, nimepona, nimepona. Nini alifanya kazi? Sio mimi, ile mamlaka ya ndani, yule mtu wa ndani anaitwa Adoni. Kinachotoa pepo sio wewe, ile nguvu ya ndani, yule mtu wa ndani mwenye mamlaka ile Mungu alompa, anafanana na Mungu, amepewa uwezo. Adoni, ule uwepo wa Mungu unapoingia ndani yako, ndio Adamu kampa uwezo wa kufafanua na hekima na maarifa na akajua, maana kuna anafanana na Mungu ndani. Nanyi mmeumbwa kwa mfano wa Mungu, sio kwa namna ya mwili, kwa namna ya ndani, kwa namna ya Adoni, sio kwa namna ya Adama. Mungu sio udongo, Mungu hafi, Mungu hana mwili, Mungu ni roho. Kwa tunafanana kwa namna tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akamtengeneza Adoni akakae ndani ya Adama. Halafu Mungu ndio akaja yule Adoni alivyoingia kwenye ule mwili, Mungu akapuliza pumzi ya uhai, maana yake ni Adoni. Adoni maana yake ni roho, roho haifi, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, roho haifi, mwili unakufa. Ndio maana Mungu akapuliza pumzi ya uhai, alafu mtu akawa nafsi hai. Yule mtu nafsi hai, nafsi hai, kuwa nafsi hai maana yake ni Adamu. Kuwa nafsi hai maana yake muunganiko wa roho na mwili, kunapatikana nafsi. Kwa hiyo mwenye nafsi katika binadamu maana yake ni utashi. Wewe leo unatembea, utembee kama Adoni, Utembei kama Adonii, unatembea kama Adam, kwa sababu kuna nafsi hai ndani yako.